Kwenye haya maisha bana, akili ni kila kitu, ufahamu ni kila kitu, lakini tunavyoishi tunakutana na vitu vingi ambavyo vinageuka kuwa ulevi kwetu, na ulevi huo unaenda kuiharibu hii akili. Kwa hiyo tunashindwa kumanage vitu, tunashindwa kuongoza vitu kwa sababu akili inakuwa imevurugika. Sasa nataka nikufundishe mbinu chache tu za kukabili vitu ambavyo vinakuwa kama ulevi kwako. Hizi ni namna ya kukabili vitu vya kulevya ambavyo vinaharibu ufahamu wako. Na kabla sijakueleza kiufupi, natamani ujue hili: ladha inaondolewa kwa ladha. Ili uweze kuidhibiti ladha fulani, inabidi utumie ladha nyingine kuishinda hiyo ladha ya awali. Mimi naitwa Windful. Ipo hivi, kila mtu anayo starehe yake, lakini starehe nyingine zinaweza kuwa na hali ya kupitiliza ambayo inageuka kuwa addiction, yani huwezi kukabila hiyo. Kuna kipindi fulani nilikuwa siwezi kupata usingizi bila kula nyama choma. Safari ilikuwa ndefu. Wengine hawawezi kukaa bila ngono, yani hawezi kupitisha wiki bila kupata hiyo kitu, na asipoipata basi hata akilala na watu wa jinsia yake anaweza kujikuta anafanya mambo ya ajabu usiku. Yumkini hata wenzako washakujua na wanakuogopa ukiwa katika hali hiyo. Kuna wengine hawawezi kukaa bila pombe, michezo ya kubahatisha, betting, avieta, sijui vindege, uvutaji wa sigara na mambo mengine mengi, na wengi wanajitahidi kuacha bila kuwa na matokeo. Ukweli ni kuwa kila kitu huanzia kwenye ubongo na kisha kinaendesha mwili mzima. Kila kitu kinaanzia kwenye hiyo akili, kwenye ufahamu, kisha mwili mzima unafata kile ambacho kimekuwa installed kwenye hiyo akili. Ukitaka kushinda hali hiyo, inafaa ujue kucheza na ubongo wako. Kwa mfano, ukiwa unataka kuacha kusikiliza tarabu, usiache tarabu tu, bali tafuta nyimbo za aina nyingine kisha anza kuzisikiliza. Yaani ili utoe ladha ya kitu, inabidi utafute ladha ya kitu kingine ili i-replace, kwa sababu nafsi haiwezi kukaa na utupu. Jitahidi kusikiliza aina nyingine ya nyimbo ukiwa na watu wanaopendelea nyimbo za aina hiyo. Utajikuta unashinda ladha ya tarabu kupitia ladha ya wimbo mwingine. Ukiwa huwezi kuacha sigara, jua hili, hutokaa uweze kuweza kuacha sigara kimiujiza. Lazima ujifunze kuweka ladha nyingine kama mbadala wa hiyo sigara. Yaani ladha inaondolewa na ladha. Nimalize hivi, utafiti unaonyesha kuwa ladha ya pombe ama sigara inaweza kudhibitiwa kwenda gym ama kufanya mazoezi ya kuweka mwili sawa. Nenda gym na washikaji, shughulisha ubongo wako ili upanuke na usiwe na muda wa kuwaza kuhusu vitu vingine. Ukiona wazo linakujia tu, basi jipe kazi, upe mwili wako mazoezi, kwa maana akili isiyo na kazi ni karakana ya shetani. Hapa siongelei wale walioko gym huku wanatumia vitu kama hivyo. By the way, kwa leo naomba niweke kituo hapa. Mimi naitwa Windful. Je, nimekusaidia? Na kama bado, je, naweza kuongeza dozi zaidi?